Ameingia hapa Sheikh Yusuf Hussein Abdallah Subki ambaye yeye ni mudiri wa madrasa Mahadi Nuri Sunna kule Bunju, na huu ni msiba wake, na yeye Mheshimiwa Mufti anasema tumpe kazi mbili. Kazi ya kwanza azungumze hapa kumzungumza mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Idi, na ampe radhi zake, ampe huruma yake, amuombee dua zake, lakini mwisho afanye mawasilisho ya khairati zote zilizofanywa hapa, Qur'ani, halili na adhiya mbalimbali zilizosomwa na nyadhi zilizotolewa, kwamba thawabu zimuendee Sheikh Muhammad Idi. Halafu baadaye yeye Mheshimiwa Mufti mwenyewe ataihitimisha hadhara hii na tutafika kilele. Sheikh Yusuf, karibu kwa kazi zako mbili ulizopewa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa almauta wal haya, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu ambao sote kwa ujumla tumehudhuria hapa baada ya kusikia tukio la Sheikh Muhammad Idi ambaye kwa kweli alikuwa ni mwanaharakati mzuri na ameonyesha nahadha kubwa katika masuala ya dini yetu ya Kiislamu. Alikuwa ni dai mzuri ambaye akizungumza unataka asiache. Lakini nizungumze tu kidogo kwa sababu mimi ni katika waliotabaruku kuwa kumfundisha wakati tukiwa chini ya al-alim al-allama Sheikh letu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Sisi ndio tulikuwa ndio walimu. Kwa hivyo niliona wakati wa kusomesha ile akili yake ilivyokuwa kubwa na jinsi ya uchangamfu wanavyopokea masomo yetu, masomo ya dini. Na baba yake Mzee Eid aliraghibika kumleta baada ya kuona mimi niko pale, kutoka Mkata kwao ni Mkata, lakini baada ya kuona mimi niko pale, kwa hiyo hili likamvutia sana mzee wetu Mzee Eid kumleta kijana wake pale, na waliompokea mimi ni mmoja wapo. Baada ya kumpokea na kumwasilisha kwa shekhe, huyu ni kijana ambaye ameletwa na Mzee Idi kwa ajili ya masomo, akapokelewa kwa namna nzuri tu kama wanavyopokea watu wengine. Lakini kwa muda mfupi, maana alikuwa shule anakwenda huku hivi, lakini baada ya kuacha shule akaazimiana moja kwa moja na masuala ya kusomesha, na yeye alikuwa anapenda sana. Wakati ilipokuwa labda masomo hayaendi vizuri, inabidi anamrejea shekhe, bwana, kule sisi hatufundishwi vizuri, tunataka masomo lakini hatufundishwi, maana tuna walimu wengi, wengine huwa wanafundisha lakini kwa namna fulani fulani tunazijua sisi, au wanazijua wasomaji wa mambo haya, nafikiri wanazijua swala. Kwa hiyo ikawa kila mara anamghasi shekhe, bwana, mimi kule hatusomi katika darasa maalum. Ikabidi nichaguliwe mimi kwamba wewe sasa utafundisha darasani, na ni wengi wakina Konseli kina nani, chungu mzima, ni chungu mzima ambao katika darasa hilo imebidi sasa yeye akawa ndio chachu ya kuweza kusababisha wenzake wote sasa kupata nini, mafunzo mengi. Kwa hiyo kwa kweli nilipambana vizuri katika jambo hili, na watu wengi kama mnavyowasikia wengi katika kupata hiyo nini, mimi ndio ambaye kwa kweli nimesimama sana. Sisemi haya kwa kujifaharisha, labda msije mkaona Najifaharisha, tunasema ule ukweli tu wa mambo, na isije ikawa mbona asema yeye watu wengine. Hapana, mimi nasema kwa ukweli, na wenyewe wapo watasema kama si kweli. Watasema wenyewe kama sio ukweli. Kwa hiyo alikuwa Muhammad Idi ni mtu mwenye akili nzuri kubwa tu, na akishauriana na walimu mbalimbali, ikiwa ni sisi pamoja na shekhe mwenyewe, kwamba hapa tupite hivi, hapa tupite hivi. Na kwa kweli ushauri wake ulizaa matunda na ukasaidia katika wakati yeye bado ni mdogo asoma, lakini Mwenyezi Mungu alimruzuku akili kubwa. Hivi watu namna hiyo Mwenyezi Mungu huwajalia Mwenyezi Mungu huwajalia baadhi ya waja wake, ni mdogo lakini maarifa yake kawa makubwa. Kwa hiyo ni kama hivi ambavyo tumeweza kuona. Na maswala ya kwanza mpaka kuja hapa Mnyamani, yeye alihitariwa baada ya Uwahabi kushamiri. Uliposhamiri na mzee wetu mzee nani ambaye alikuwa hapa, Ahmad Shomari, aliwahi kuja hapa kutoa mada. Ahmad Shomari mzee wetu, shekhe wetu, Mungu amrehemu, akapendezewa sana na mada alizotoa Muhammad Idi. Kwa kuwa mimi nilikuwa karibu naye sana, aliporudi akanambia, mimi bwana nitakuwa msikiti Dar es Salaam, msikiti wa Mnyamani kwa mzee wetu mzee Ahmad Shomari, na mimi ni mshauri wake wa karibu sana. Nikamwambia ya kheri, ni kheri tu, na hasa baada ya mzee wetu kufa, yani kuntakili kwenda katika rahmatillah. Hapo sasa ndio likawa mimi ndio mshauri wake wa karibu sana. Nikamwambia basi ya kheri, kama amekuchagua watu wa kule basi nenda. Na kweli akaja hapa akafanya aliyoyafanya mpaka msikiti huu akawa yeye sasa ndio nyota. Msikiti huu ukapata nuru kubwa hadi kifo chake. Lakini alikabidhiwa uongozi hapa, imamu mkuu na nini kila kitu, mpaka kifo chake ambacho kimetokea nafikiri ni jana, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini amefanya bidii kubwa sana. Lakini haya yote ni kwa baraka za mashekhe wetu, sisemi ni mimi, hapana, ni mashekhe wetu Shekhe Muhammad bin Sheikh Ayub na mashekhe mbalimbali ambao wameweza kutupa baraka za mambo hayo, na mpaka leo hali yake ni hiyo. Kwa hiyo mimi nimeeleza kwa ufupi kwa sababu wasemaji wameshasema. Na kuondoka duniani, ndugu zangu, hili ni jambo la kawaida. Madhali liko ndani ya msahafu, hilo huwezi ukapinga. Madhali msahafu umeshaeleza, ndio kitabu kitukufu ambacho kimeeleza utaratibu wa Mwenyezi Mungu aliopanga katika dunia yake. Ni kitabu Qur'an imeshaeleza. Kwa hivyo nafikiri wasemaji wameshasema, mimi nisiongeze neno, lakini ni kwamba kitabu ndio marejeo yetu, na madhali kitabu kimeeleza kullu nafsin dha'iqatul mauti, basi hiyo tena haifutiki, ni hivyo hivyo. Huo ndio utaratibu Mungu amepanga hivyo, pamoja na kwamba tunapendelea sana kuishi hapa, lakini si kuishi kawaida katika umri ambao umepangiwa. Kila mmoja na umri wake aliopangiwa. Kuishi lazima utamani namna hiyo, lakini kuondoka ni lazima, lazima kuondoka, kwa sababu madhali Mwenyezi Mungu ameshasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya mataul ghurur. Basi hapa, yani hizi aya ukianza mwanzo mpaka ukafikia mwisho, Mwenyezi Mungu akisema mal hayatud dunya ila mataul ghurur, wewe sasa utie akili kwamba mimi nifanye nini. Kwa hiyo tunamshuhudia kwamba akafanya mengi mambo ya Kiislamu tangu alipotoka chuoni na mpaka alipokuja hapa akaanzisha madrasa yake ikaitwa Shamsu nini Dhuha, sijui Shamsu nini Allahu Shams. Basi mambo ya dunia Dar es Salaam tena yakamzongazonga, ndio sijui kama ipo au hakuna, lakini unajua mambo ya Dar es Salaam ukiyaingia haya unaweza ukasahau jambo lako ukafanya mambo mengine. Unawezekana ukasahau jambo lako ukafanya mambo mengine, lakini alikuwa na chuo chake inaitwa Dhabu Shams, ilikuwa kinakwenda vizuri, lakini watu nafikiri walipomwona ni mtu mwenye maarifa mazuri wakaanza kumporapora na kuweza kumwachisha ile jambo. Ikawa sasa yupo, lakini si kama vile ambavyo tulitaraji kwamba angelikuwa hivyo moja kwa moja. Angelikuwa hapa ametoa watu wengi sana kutoka maeneo mbalimbali, lakini pamoja na kwamba amejitahidi, wapo ambao wamepitia pitia kwake, lakini haikuwa ndio matarajiwa kwangu mimi. Mimi nilikuwa sitaraji hivyo, nilikuwa nataraji, lakini nashindwa kuweza kumrakibisha, maana fanya hili, maana yeye ana akili kubwa alikuwa. Sasa ukimwambia hivi atakupitisha hivi, atakupitisha hivi mpaka itakuwa huna jambo. Kwa hivyo inshallah sisi tumwombee Mungu na inshallah yale ambayo ameyatanguliza atayakuta mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu amejitahidi, hakuacha kuwalingania watu, hakuacha kusomesha kwa namna nyingine, kaacha kusomesha kule, lakini redio ilikuwa na vipindi maalumu vya kufundisha watu, kuwaelekeza waelekee wapi, dini yao inataka nini, masala mbalimbali alikuwa akiyatoa, fatwa mbalimbali alikuwa akizitoa. Yote hayo tunayashuhudia kwamba ameyafanya, na Mwenyezi Mungu kwa nia yake, Mwenyezi Mungu ampokee kwa mikono miwili, na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee kwa mikono miwili. Mtu namna hii ni kama taa ambayo sasa imeangaza, sasa imeondoka, sasa tutafute watu wengine tena, lakini inshallah kina Konseli wapo, Sheikh Konseli wapo na wengine wataendeleza hili jambo, na ndio maana inatakiwa watu wasome sana, kwa sababu akiondoka huyu mwingine anafanya nini? Anaendelea. Tusomeshe sana. Mimi napiga nasema hivi, kuna yanaitwaje slogani sijui nini, tunasema kwanza ilmu kwanza, halafu matendo. Ilmu kwanza halafu, sijui inaeleweka hiyo. Ilmu kwanza halafu matendo. Maana yake huwezi ukafanya jambo kama halina nini, utaratibu wa nini, wa ilmu. Ndio ilmu kwanza halafu matendo. Na tukiwasomesha watu, maana yake tunawekeza baadaye, sisi wote tutaondoka. Sasa baadaye nani? Kwa hiyo inshallah hili tulifanye sana, ndugu yetu kama hivi ameshaondoka, na inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Nafikiri kwa hayo yanatosha tu, kwa sababu ni kiasi cha kutajataja na jinsi alivyokuwa, na hapa inshallah tunatabaruku naye. Kwa hiyo inshallah nisamehewe kwa mahala popote ambapo itakuwa sikwenda vizuri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.